Ya kimataifa na tukiangazia zaidi pia mzozo ambao unaendelea kati ya Urusi na Ukraine, Marekani ikiwa pia ni sehemu ya wanaoujadili namna ya kutafuta amani pale Urusi, pale Ukraine. Sasa nilikuuliza kuhusu mkutano unaofuata sasa ambao huu sasa kauomba ZELENSKY mwenyewe. Ule mkutano wa kwanza ule, miongoni mwa swala ambalo lilinishangaza ni swala la mwandishi wa habari kumuuliza ZELENSKY, umekujaje kwenye ikulu yetu hujavaa suti bana eh? Mbona umekuja Mr. President, mbona huna suti? Yani umekuja White House mpaka maafisa wamevaa suti, wewe vipi bana? Huu ni mkutano ambao unakwenda kutupa picha gani? ZELENSKY anaingia kama nani kwenye hili? Mtu anakwenda kuomba misaada. Ule wa kwanza alikuja kama mtu ambaye bana, nimekuja tujadili tunamalizaje hili jambo. Akaambiwa bana, kama umeshindwa kukubali nenda. Akaondoka. Huo anarudi kama mtu aliyeomba, naomba nije tena, anaenda kama nani sasa hivi?
Yes, kwanza kuna hilo la kwanza ni kwamba namna ambavyo ZELENSKY anavyovaa. ZELENSKY anavaa kwa sababu nchi yake ipo vitani. Na wanasema unapokuwa kwenye mapambano mtei hautaki kuvaa suti. Unajua mavazi ambayo unavaa tunasema ina symbolize, yani inawakilisha taswira fulani.
Kama una enjoy ukivaa suti.
Ehe, una enjoy. Sasa ZELENSKY nchi yake ipo kwenye vita, sasa hivi ni miaka 3, nchi yake karibia 20% imechukuliwa na Ukraine. Nchi yake wananchi wake wanakufa. Kwa hiyo anavaa vile kujaribu kupeleka ujumbe kubwa sana, kupeleka ujumbe wa kimataifa.
Kumbe ina maana eh? Nikajua ni maisha yake tu kamua.
Hapana, hapana. Kujaribu kupeleka ujumbe wa kimataifa kwamba yeye nchi yake yupo vitani na yupo kwenye wakati mgumu zaidi. Kwa kama vile ambavyo wanajeshi wake wanapigana kwenye uwanja wa vita, na yeye huko anatumia misuli yake ya ushawishi kidiplomasia kuweza kuishawishi dunia iweze kuungana naye kuweza kumdhibiti Ukraine. Kwa hiyo kile kikao cha kujaribu kuhakikisha kwamba wanamdhihaki, kwa sababu ile ukiangalia ile interview, yale mazungumzo kati ya Trump na ZELENSKY ya kwanza ni kama yalipangwa hivi kuionyesha dunia na kumdhihaki. Yes.
Nataka nikuulize, ni kawaida mikutano kama ile kuonyeshwa vyombo vya habari one to one hivi mnazungumza?
Hapana, hapana. Mikutano ya viongozi huwa ni mikutano ya faragha, kwamba viongozi wataingia ndani, yes, watazungumza, yes, na watakuja kutoa kama feedback, brief kwamba okay, tumezungumza hichi, tumekubana hichi.
Si tutapata picha tu na video ambazo hazina sauti, tutaondoka. Brief kwamba tumezungumza hiki.
Mazungumzo kama yale na ile mtindo na kuonyesha kwamba viongozi wanapokuwa kwenye meza ya mazungumzo hali ndio inavyokuwa vile, kwamba kila kiongozi analinda maslahi yake ya nchi yake. Kwa hiyo na ni tukio ambalo kuna historia, nafikiri kuna masomo ya siasa za kimataifa, kuna kwamba international relation ni tukio ambalo litatumiwa kama reference, yani kama rejea ya wanafunzi kujifunza namna gani viongozi hususan utawala wa Trump umekuwa ukijaribu kulinda maslahi yake ya kijeopolitiki, lakini vile ZELENSKY unaona kwamba ni kiongozi ambaye naye kwamba ni kiongozi mgumu, ni tough, kwamba ameweza kuhakikisha kwamba kubishana na kiongozi kama rais kama Marekani. Unajua unapozungumzia Marekani, mtei, taifa ambalo lina nguvu kiuchumi, kisiasa.
Taifa kubwa.
Kwa sasa alafu yupo kwake sasa.
Kupo kwake pale.
Kwa sasa ni kwamba ni tukio ambalo wengi watakuja kulisoma kama ni rejea ya masomo ya mahusiano ya kimataifa. Lakini sasa kuna kikao ambacho kinachotarajiwa.
Anarudi kama nani? Mnyonge au mtu ambaye anakwenda na misimamo yake?
ZELENSKY anarudi kama mnyonge. Nitakupa kitu mfano mmoja. Cha kwanza, unajua unapoenda kwenye meza mazungumzo, sawa eh? Kuna kitu tunaita negotiation power. Yaani unapoingia kwenye meza ya mazungumzo, kwamba unapofanya mazungumzo ya kidiplomasia, je, wewe una kitu ambacho mwenzako hana au una kitu ambacho kinamsababisha mtu mwenzako aogope kitu ambacho wewe unachotaka kutoka kwako. Sasa ZELENSKY anategemea msaada wa kijeshi kwa nchi ya Marekani. Anategemea msaada wa kijeshi sasa hivi kwa nchi za Ulaya. Ukimwangalia Putin ana nguvu za kinyuklia na ana nguvu za kiushawishi duniani. Ukiangalia Marekani ana ushawishi wa kidiplomasia, ana ushawishi wa kiuchumi na wa kijeshi. Kwa hiyo ZELENSKY anaingia kama ni mtu ambaye ni inferior kwenye meza ya mazungumzo. Na ndio maana baada ya kutokubaliana na Trump, siku tatu zimepita, akamwandikia tena barua kwamba kumuomba kuja kuzungumza naye, kwamba bwana, ile dili baba nimekubali, njoo tuzungumze, njoo tukae tuzungumze. Kwa sababu hata viongozi wa Ulaya wanakiri usalama wao bila nguvu za ushawishi na bajeti ya Marekani hawawezi kufua dafu. Vipi kuhusu Ukraine ambayo unapigana na jabali la mtu mwenye miraba minne kama Urusi? Kwa hiyo ni kwamba kuna kikao ambacho kinachotarajiwa, ZELENSKY anaingia kama ni inferior, kama ni mtu ambaye yupo chini kwenye meza ya mazungumzo. Kwa sababu kama nilivyosema, unapoenda kwenye mazungumzo ya kidiplomasia hususan kwenye nchi kubwa, lazima uwe na kitu ambacho mwenzako hana au una kitu ambacho kinamtisha mwenzako Kutaka kile kitu ambacho kimsingi unachotaka. Putin anaingia kwenye mazungumzo, ana nguvu za kinyuklia. Ukiweza kuingilia maslahi yake, anaweza akasababisha ukosefu wa usalama wa kimataifa. Marekani anaingia kwenye meza mazungumzo, ana ushawishi wa kiuchumi, ana ushawishi wa kiusalama. Anapotoa ushawishi wake kwenye meza mazungumzo, Ukraine hana turufu. Na ndio maana JD Vance kuna mkutano akasema kwamba wewe ZELENSKY hauna turufu dhidi ya mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Kwa ni kwamba pale ambapo ZELENSKY kwa kwamba Marekani atapotoa usaidizi wake wa kijeshi, na hii ndio mbinu ya Trump kwamba huyu nitoe nguvu zangu za kijeshi, nguvu zangu za kiuchumi. Na kuna hoja ambazo naiona sasa hivi kuna nchi za Ulaya wanasema kwamba katika mpango wa Keir Starmer kwamba tuendeleze kuhakikisha kwamba tunaipelekea vikwazo nchi ya Urusi. Lakini Mtei, kwa miaka mitatu imeonekana kabisa kwamba vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi havijafua dafu. Uchumi wa Urusi umeendelea kuwa stahamilivu, umekuwa takribani 2.7%. Sarafu yao ya rubo, Russia rubo imeendelea kupanda thamani dhidi ya sarafu ya dola. Lakini vile vile Putin alikuwa kama ana alternative. Kwa maana kwamba alivyoanzisha hii vita mwaka 2022 alikuwa na alternative kwamba hawa watu wataniwekea vikwazo. Ndio maana sasa hivi Urusi amezigeukia nchi za Kiafrika, amezigeukia nchi za China, nchi za India. Na hii vita ndio tunasema kwamba inapelekea kitu ambacho kinachoitwa global power shift, yani kuhama kwa nguvu za mamlaka ya kidunia. Kwa maana kwamba Urusi anachokifanya anazigeukia nchi za Pacific Ocean, nchi kwa mfano za Vietnam, tunaona alifanya ziara North Korea, China, India, Afrika, Iran. Kwa hiyo amekuwa akiachana na ushirikiano na nchi za magharibi na kuzifuata nchi za mashariki. Kwa sasa Ulaya nao wana hofu kwa sababu ukiangalia kwa mfano nchi kama Ujerumani, asilimia kwa mfano 40 ya gesi kipindi cha winter, kipindi cha baridi unategemea katika nchi ya Urusi. Hizi nchi kwa mfano za Hungary, Romania, Poland zimekuwa zikitegemea takriban asilimia 16 ya nishati ya gesi kipindi cha winter, kipindi cha Urusi. Kwa hiyo Urusi anaingia kwenye mazungumzo akiwa na negotiation power, yani akiwa na nguvu za maamuzi kwenye meza mazungumzo. Na hii lazima tujifunze nchi za Kiafrika. Tunapoingia kwenye meza mazungumzo, mna kitu gani ambacho kinawatisha wengine kutaka nyinyi mnachokitaka, au mna kitu gani ambacho wenzenu hawana? Kwa mwisho wa siku kuna negotiation power, mnakuwa na nguvu kuliko wengine.
Hawana.
Kwa ndio maana nikasema kwamba ZELENSKY anaenda kulazimishwa kukubali makubaliano ya kusitisha vita ambayo kimsingi imedumu kwa miaka mitatu.
Haya bana, tutakuja tuendelee kusubiri na kuona kitakachokwenda kutokea baada ya ZELENSKY kuomba kukutana tena na rais wa Marekani Donald Trump. Hayo tutakuja kuyazungumza tutakapoona watakapokutana watazungumza nini, watakubaliana nini, kile ambacho hawakukubaliana kwenye mkutano uliopita. Dakika ni 59 na kwenda saa 2 kamili. Baada ya saa hapo itakuwa ni muda wa news update. Tukirudi tutakuja kuzungumza kidogo yaliyojiri kwenye upande huu wa Afrika Mashariki. Kenya niliona juzi upo muungano ambao wa kimkataba wa kisiasa, tutakuja kuzungumza vizuri una maana gani pale nchini Kenya. Endelea kubaki na sisi. Samson Chazi yuko pale Kariakoo, Raha Square pale, kwa hiyo akiwa fresh, tukirudi baada ya news update pia tutaungana naye kwa ajili ya kutazama magazeti, nini hasa ambacho kimeandikwa huko.